Kama nyie kweli leo mnastahili kupata kipaimara, nitawahoji maswali kadhaa. Nitawahoji maswali kadhaa. Na kwa sababu mko wachache, mko 22 nafikiri au 21, kila mmoja atakuwa na swali lake. Kumbe mtasimama juu, kama swali nililouliza umelielewa unanyosha mkono, ukijibu unakaa. Sasa tuone kama leo ile pilau watakula wa boda boda au ni siku. Tunawaalika wa boda boda. Au leo kipaimara hakuna. Leo mnafikiria pilau tu, afu tuone kama umeshika mafundisho. Haya, msimame juu. Mwalimu utashikia maiki katekista. Atakayenyosha mkono nampatia. Wakishindwa wote, maswali yanakuja kwako katekista. Ukishindwa tunawageukia mapadri. Wakishindwa masista wako walikuwa wanafundisha hapa. Ukielewa swali mwanangu, unanyosha mkono tunakupa nafasi ya kujibu. Usijibu tu bila kuruhusiwa. Biblia ni kitabu kitakatifu, msingi wa mafundisho yetu ya imani. Je, Biblia takatifu imegawanyika katika sehemu ngapi? Mpe wa kwanza hapo katekista. Katekista mpe wa kwanza, mtoto wa kwanza hapo karibu na wewe.
Sehemu mbili: Agano la Kale na Agano Jipya.
Ya kwanza, ya pili, ukae chini. Biblia takatifu ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali. Katika ujumla wake ina vitabu vingapi? Kwa nyuma yako kule mwalimu, mstari wa mwisho pale.
Ina vitabu 73.
70.
Na tatu.
Vizuri, tukae chini. Agano la Kale lina vitabu vingapi kati ya hiyo 73? Anayefuata katikati hapo mwalimu.
Agano la Kale lina vitabu 46.
Vizuri. Agano Jipya lina vitabu vingapi? Mstari wa kwanza kumbele kabisa mwalimu.
67.
Vizuri. Kipaimara ni kati ya sakramenti nyingi ambazo Yesu ameliachia kanisa. Neno sakramenti maana yake nini? Mstari wa pili hapo mwalimu anakufuata.
Sakramenti ni alama wazi iliyowekwa na Yesu Kristo ili kutupatia neema na mastahili ya kufika mbinguni tukizipokea vyema.
Vizuri. Katika mtiririko ambao unafahamika, zile sakramenti tulizoachiwa na Yesu, ya kwanza ni sakramenti gani? Mstari wa nyuma hapo mwalimu.
Ubatizo.
Wewe mwenyewe uniambie ubatizo maana yake nini?
Ubatizo ni sakramenti inayotuletea Roho. Ubatizo ni sakramenti inayotuwezesha kuzaliwa kwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Pia ni mlango au kiingilio cha sakramenti nyingine zote na ni ufunguo wa uzima wa milele.
Vizuri. Baada ya ubatizo katika ule mtiririko, sakramenti inayofuata ni sakramenti gani? Mstari wa katikati pale mwalimu.
Kipaimara.
Waambie wewe mwenyewe kipaimara maana yake nini?
Kipaimara ni sakramenti inayotuletea Roho Mtakatifu na mapaji yake ili kutufanya Wakristo imara, askari hodari wa Yesu Kristo, hata tuweze kushuhudia imani yetu kwa macho mengine.
Vizuri. Nani ana mamlaka ya kutoa kipaimara? Mstari wa kwanza hapo mwalimu.
Askofu ana mamlaka ya kutoa sakramenti ya kipaimara au anaweza kumteua padre akatoe sakramenti ya kipaimara.
Yeyote anaweza kutoa sakramenti ya kipaimara.
Vizuri. Anayejiandaa kupokea kipaimara kama ni